Uchukue maamuzi ya kufunga na kuomba na kutafuta uso wa Bwana, na si kutukana watu, na si kusema kanisa limekufa. Kanisa halitakaa life, na kanisa halijafa, kanisa li hai na litaendelea kuwa hai. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanahubiri mambo ya ajabu, wanapiga kelele, wanasema kwa sababu eti usipofunga kilemba Mungu hawezi kukuhudumia. Na wanapofunga kilemba ni wachache sana, hata 100,000 sijui kama wanafika wanaofunga kilemba, na wanadanganya sema sio 100,000 hao hao ndio tutaingia mbinguni. Dunia yote eti itasagwa. Kuna wahindi ambao wana nywele mpaka hapa, hicho kilemba atakifunga namna gani? Come on, uwe na akili wewe, badilika, badilika, usidanganyike. Haleluya, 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 haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na wakisikia hivyo wanafurahi, sema Mika nirudi nyuma. Sijarudi nyuma, bado Yesu ni Bwana na ninakwenda mbinguni, ninaihubiri kweli, nimekaa katika kweli. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukasema kanisa lote limekufa, maanake kazi yote ya Yesu imekufa, ndio wewe unataka kuiamsha tena. Wewe huwezi ukaiamsha kama alivyoliamsha Yesu. Yesu aliyeliamsha yeye ni mkuu zaidi. Kanisa la Mungu lipo na litaendelea kuwepo. Kazi iliyopo sisi ni kukazana katika maombi na kupaza misuli tu. Haleluya, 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 haleluya. Sema nguvu ya maamuzi. Piga kelele tena, sema nguvu ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, enyi wake, wanasema wanawake wajipambe kwa utu wa nini? Wa ndani, si kwa kusuka nywele, si kwa kuvalia mavazi, si kwa kujipamba kwa lulu. Inapoongea Biblia hivyo, haimaanishi kwamba kusuka nywele ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba kuwa na dhahabu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kusuka nywele ni dhambi, kwa muktadha wa mstari huo, basi na kuvalia mavazi ni dhambi. Wewe mnaingia uchi kanisani, tuwaone sasa kama mnachokiongea ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inachosisitiza hapo, haya yote ya nje tunaweza kuyafanya, lakini kinachosisitizwa ni ule utu wa ndani, yani upole na moyo wa kiasi na maisha ya utakatifu. Sema ndio. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka kutoka juu mbinguni, kama bibi harusi alivyopambwa kwa ajili ya bwana harusi. Kumbe bibi harusi anapaswa kupambwa. Unapofanya ndoa, unawaingiza watu kama gwaride la kijeshi, umewakosea sana. Bibi harusi apasa apambwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii tunahubiri injili ya kumalizia, haina majadiliano. Bwana Yesu asifiwe. Sema injili sio kwa na majadiliano, no discussion. Hivyo ndivyo neno linavyosema. Hata upinde hivi, upinde vile, upinde vile, huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ameolewa, amevaa kapete kake ka dhahabu, anaambia ni dhambi. Sasa dhahabu ina dhambi gani? Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? How comes mali ya Bwana tena iwe ni dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alisikika siku moja anasema, oh, jamaa wanasema fulani.
Wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutavaa mavazi ya kujistiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavazi ya heshima, mavazi ambayo hayawezi kusababisha mtu mwingine kumwangusha. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hapa tunawapiga marufuku, unavaa kinguo ambacho kimekubana, nguo zote za ndani zinaonekana, tunakataa. Lakini watu nao ndio hawasikii, wanafanya hivyo wanavyokatazwa. Si uache leo, wewe uache, si uache. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema nguvu ya maamuzi. Huwezi ukasaidia watu na kuwaokoa watu usipokuwa na maamuzi. Maamuzi ya mahubiri kama anayoyatoa ni maamuzi magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza wakatukana wakasema yule mchawi, yule amerudi nyuma, yule Freemason, yule nini, lakini kwa sababu alitumainishwa uongo. Angalia neno na kulifuata neno. Biblia inasema ya kwamba neno lako ni taa miguu yangu, ni mwanga wa njia yangu. Ni neno peke yake ambalo tutalifuata sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Danieli sura ile ya 3 mstari wa 28. Tusomee mchungaji. Danieli 3:28. Danieli, Shadraka, Meshaki, Abednego walifanya maamuzi magumu, wakakataa kusujudia sanamu ya mfalme. Wakati wamekataa, wakatupa katika tanuru la moto, wakasema kama mfalme aishivyo na Bwana anavyoishi hatutasujudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walipotupa kwenye tanuru la moto, Biblia inasema hawakuungua. Walitupa watatu, wakashangaa. Walipokuwa wakaangalia, wakaona mtu mwingine wa nne anatembea pamoja nao, wala nguo zao hazikushikwa moto, wala hazikuweza kunuka hata moshi hata kidogo. Wakasema, wakashangaa. Mfalme akasema, ninaona ama ninaonewa? Ninaona ama kidogo ninaota? Mbona ninaona mtu mwingine wa nne, hatukutupa watatu? Na tena akasema, na ninayemwona ni kama mwana wa miungu. Kamoni wewe mfalme, huyo hakuwa mwana wa miungu, alikuwa ni mwana wa Mungu aliye hai, alikuwa ni Yesu Kristo. Alishuka wakati mzito, alishuka mahali ambapo watu wake walikuwa katika wakati mgumu, na akageuza neno la mfalme, na mfalme naye akageuka kuwa mhubiri wa Injili. Pigia Bwana Yesu makofi, sema ndio. Tusomee mchungaji hapo.
Danieli sura ya 3 kuanza mstari wa 19.
Ndio.
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu
na sura ya uso wake ikabadilika
na sura ya uso wake ikabadilika kwa ajili ya hayo maneno
juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego.
juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego.
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru
Basi akatoa amri itiwe moto ile tanuru mara saba zaidi kuliko desturi yake ya kawaida.
kuliko desturi yake ya. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake.
kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Ndio.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru
Ndio. Na mavazi yao mengine wakatupa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto,
iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali
kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali
na ile tanuru ilikuwa ina moto moto sana,
na ile tanuru ilikuwa na moto sana.
mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego.
Ule mwako ule moto ukawaua watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego.
Na Mfalme, kweli ee mfalme.
Mfalme, wewe hujachanganyikiwa, unachosema ni kweli.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne,
Nyinyi hamuoni nini ninachokiona mimi? Ninaona watu wanne
nao wamefunguliwa,
nao wamefunguliwa tena wanatembea.
wanatembea katikati ya moto, hali wanatembea katikati ya hali hawana zana, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego,
Ndio. Enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, wanaopungia mkono namna hii. Enyi Shadraka, Meshaki na Abednego,
watumishi wa Mungu aliye juu,
watumishi wa Mungu aliye juu,
tokeni nje huku.
tokeni nje huku.
Ndipo Shadraka, Meshaki
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafanya maamuzi na wachawi na wao waliokuwa wakikupangia mipango mibaya, wakaja kujishtaki wao wenyewe, wakikwambia askofu usipite huko leo, wakikwambia wewe kiongozi, wewe mama usipite hapo leo, usile hicho chakula leo, maana kimetiwa sumu. Enyi Meshaki, Shadraka na Abednego, njooni huku nje, watumishi wa Mungu aliye hai. Haleluya! Endelea.
na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri
Na maamiri na manabii, naibu na mawaziri.
waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao,
Ehe. Ule moto haukuwa na nguvu juu ya miili yao. Ukiwa na Jehova, ukiwa na Yesu katika maisha yako, ukimwi hauwezi kuwa na nguvu juu ya mwili wako. Korona haiwezi kuwa na nguvu juu ya mwili wako. Mapepo hawezi kuwa na nguvu juu ya mwili wako. Ule moto haukuwa na nguvu juu ya miili yao. Haleluya!
wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
Ndio. Ndio. Ehe.
Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Angalia walichokisababisha, uamuzi waliosababisha Meshaki, Shadraka na Abednego. Mfalme mwenyewe anageuka, anaanza kuwa mtume, anaanza kuwa mwinjilisti, anaanza kuwa nabii pale pale. Anasemaje?
Na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego,
Huyo ni mfalme anayesema na ahimidiwe Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego,
aliyemtuma malaika wake
aliyemtuma malaika wake
akawaokoa watumishi wake waliomtumaini.
akawaokoa watumishi wake waliomtumainia. Come on, kwa nini usimtumainie Mungu aliye hai mchana wa leo? Kwa nini usimtumainie Mungu aliye hai mchana wa leo, ambaye anaweza kuwaokoa watumishi wake wanaomtumainia? Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya!
Wakaligeuza neno la mfalme
Wakaligeuza neno la mfalme.
kuitoa miili yao ili
Maamuzi yako yanaweza kuligeuza neno la mfalme. Maamuzi yako yanaweza akageuza maamuzi ya jamii yote.
Yakageuza neno la mfalme. Sema akageuza neno la mfalme. Sema tena akageuza neno la mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yako ukiyachukua na kuanza kuchukua maombi ya mfungo na kuanza kuchukua maombi ukikaa katika maisha matakatifu, yanaweza kugeuza maamuzi ya shetani, na akaona hapana, wacha tuhame hii nchi twende nchi nyingine, wacha tuhame kwenye familia hii twende kwenye familia nyingine. Familia yako imekuwa haiwezi kuwa na utulivu, imekuwa watu wakizaa watoto wanakufa, hawawezi kuishi, wakifika miaka 8 tu wanaondoka. Oh, ninakuhimiza mchana wa leo ufanye maamuzi ambayo yataleta mabadiliko. Haleluya, haleluya. Sema nguvu ya maamuzi. Sema tena nguvu ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwana mpotevu, sema huyu mwana mpotevu, tunarudi kule nyuma. Huyu mwana mpotevu tena, wewe sema huyu mwana mpotevu. Bwana Yesu asifiwe. Aliamua moyoni mwake akasema, Bwana, huyu mzee tayari ameshatafuta mali na sisi ni watoto wake na sisi ndio warithi. Kwa nini tuendelee kutokuponda raha? Na yeye yuko na mali zake na umri wake unaweza. Akamfuata. Maamuzi. Sema maamuzi. Maamuzi yanaweza kusababishia matatizo ama yanaweza kukusababishia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa alifanya maamuzi ya aina hizi. Mara ya kwanza alifanya maamuzi mabaya. Akamwambia baba, ninaomba tugawanye mali zetu, maana naona tumekaa kimya, siku zinaenda hata usemi lolote. Tupe shamba lile ni langu, tupe tugawanye. Biblia inasema yule baba akawagawanya, na baada ya siku chache akakusanya mali zake zote, akafanya nini? Akatokomea nchi za mbali, akaenda akala na makahaba, akamaliza mali zote. Kwa nini? Kwa uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Mali zilipokwisha, Biblia inasema ikaja njaa katika nchi ile, sio kwao, katika nchi ile. Sema katika nchi ile. Sema katika nchi ile. Unaweza ukafanya maamuzi ambayo yanakupeleka kwenye nchi ambayo utapambana na njaa, utapambana na magomvi, utapambana na matatizo makubwa, hata utapambana na kifo chako. Maamuzi yako yanaweza kukupeleka mahali pema ama mahali pabaya. Akakutana na maamuzi aliyoyafanya, amekuta kwanza hela zote makahaba wamekula, halafu njaa ikaja. Sema njaa ikaja. Sema tena njaa ikaja. Biblia inasema akaamua kushikamana na mwenyeji mmoja, kamwomba kazi, kaambia mimi na kazi hapa ya kulishalisha hao nguruwe zangu, unaweza? Naweza. Kwa sababu nilivyochukua maamuzi kuja kuomba kazi, nilikuwa namaanisha kufanya kazi. Unanionaje? Sina afya. Kaambia haya sawa, hili ndio debe, hapa ndio kuna pipa, hapo utakuwa unakatakatia manyasi, hapa hivi nani unawachanganyia na udongo wa chumvi kidogo. Akapewa maelekezo ya job description. Sema job description. Akapewa maelekezo ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, akaona mbona sikuzoea hivi. Biblia inasema alivyotafakari moyoni mwake. Sema alivyotafakari moyoni mwake. Kuna wakati ambao tunatakiwa tukae tutafakari maamuzi tuliyoyafanya. Je, yanatusababishia matatizo? Kumbe Mungu anaweza kukupa nafasi nyingine ya pili. Akakaa akasema, kweli nilifanya maamuzi mabaya, lakini ninabadilika. Sema ninabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wanadamu hata ukibadilika wao wanashika yale ya zamani. Akabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya shauri moyoni mwake, akafanya maamuzi. Sema akafanya maamuzi. Akasema nyumbani kwa baba yangu mbona kuna wafanyakazi wengi sana wanaokula na kunywa na kushiba, halafu mimi nakula nalisha nguruwe hapa mpaka natamani na mimi chakula cha nguruwe kama nini nguruwe. Hapana. Akazingatia moyoni mwake akasema, nitarudi kwa baba yangu. Hayo ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni maamuzi. Ukifanya vituko, maamuzi uliyofanya yakiwa mabaya, usione aibu kuchukua maamuzi mengine ya Lakini nipate access ya mlo, nipate chakula. Nitakufa hapa na njaa. Na baba yangu kuna watumishi wengi sana wakaa kwake. Ni kweli nishamkosea, nishaharibu mali zake, kila kitu, lakini narudi kwa baba yangu.
Sema narudi kwa baba yangu. Sema tena narudi kwa baba yangu. Sema tena narudi kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema
Akamuaga yule jamaa. Haisemi kuaga, lakini inaonekana aliaga. Anambia bwana, mimi unajua kweli ninatumika tumika hapa. Lakini nyumbani kwa baba yangu yuko vizuri. Kwa hiyo nimepata pata hivi vihela vitanisaidia kula njiani nikienda. Kwa heri. Vipi nikuongezee mshahara? Sihitaji hata kuongezwa mshahara. Haya ndio maamuzi yangu.
Sema haya ndio maamuzi yangu.
Jamaa akafunga safari akarudi nyumbani kwa baba
yake. Na Biblia inasema baba yake alipomuona kwa mbali, sema alipomuona kwa mbali,
akapiga mbio, akaenda akamwangukia, akamkumbatia, akamlalia kifuani kwake, akambusubusu sana.
Na watu walipokuja akasema, jamani, mwanangu alikuwa amekufa, sasa amefufuka, alikuwa amepotea, sasa ameonekana.
Imetupasa kufanya furaha.
Vijana pale wakaanza kurukaruka, watumishi wake wanapiga miruzi, wanashangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema sasa mkiwa mnashangilia hivyo, nendeni mkishangilia hivyo, mkalete yule ndama aliyenona, mchinjeni. Halafu wengine akamwambia, nyie kimbieni, nendeni mkalete vazi lililo bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni suti ikakimbiliwa Rock City Mall
ya milioni 1,500,000. Ziko suti za milioni 1,500,000, milioni 2, yoyote.
Bwana Yesu asifiwe. Akaja akavikwa ndama aliyenona akatengenezwa. Oh, sherehe. Waimbaji wakaitwa, nendeni mkaite kile kikundi, nendeni mkaite. Oh, sherehe ikapamba moto pale bila bajeti. Wana wanapiga zomari, hawa wanaimba, hawa wanashangilia, chakula kimeiva, jamaa wamechana na ndama aliyenona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yake ya pili yalikuwa sio maamuzi ya kawaida. Maamuzi yake ya pili yalimsababishia kibali, sababishia kibali kwa baba yake, yakamsababishia kibali hata kwa wafanyakazi, yakamsababishia kufanyiwa sherehe, yakamsababishia kuchinjiwa ndama aliyenona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wako watu wengi wamekuwa akija hapa sasa na miaka 5, lakini hajawahi kuokoka. Kila akija anasema nitaokoka wiki nani ijayo. Kila akija anasema nitaokoka wiki ijayo. Unajichelewesha kuchinjiwa ndama aliyenona.
Katika ulimwengu wa roho, wakati umeamua kurudi kwa baba yako na kusema, Bwana, mimi si mwanao, nimekosa kabisa juu ya mbingu na mbele zako Baba, mimi nifanye tu kwa mtumishi. Kitakachotokea, Baba yetu wa mbinguni atakukumbatia, atakubusubusu na atakwenda kukuchinjia ndama aliyenona. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ulitembea tembea huko mwisho ukapigwa na ukimwi,
na sasa umerudi ukiwa na hali mbaya. Oh, madamu umekuja nyumbani kwa baba yako, anakwenda kukukumbatia leo. He is going to hug you. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema nitafanya maamuzi kuanzia leo. Nitakuwa mtu wa maamuzi kuanzia leo, na nitafanya maamuzi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu unaweza kufanya maamuzi lakini maamuzi yakawa
mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaamua maamuzi yao ni kuchelewa ibada. Sasa maamuzi sio mazuri. Mimi mchungaji hawezi kunipeleka peleka. Acha waombe kwanza, mimi ninakwenda kutoa sadaka. Wanadhani kwamba sisi tunakuja kutoa sadaka.
Hapa sio kwenye mikoba, hapa tunakuja kumtumikia Bwana. Wewe sadaka yako si kitu, tunakuhitaji roho yako. Haleluya.
Kwenye mikoba ambayo kitu kimoja ambacho mnaenda kukusanyika huwa ni kwenda kukusanyika kurejesha nini?
Marejesho.
Sasa usifanye hapa tunakuja kurejesha marejesho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Umefanya maamuzi, lakini maamuzi hayo ni nini?
Ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi ibada za Ijumaa nitakuwa siendi. Maamuzi hayo ni mabaya. Mimi nitaenda Jumapili tu. Umeshakuwa mtu wa neno.
Bwana Yesu asifiwe. Badilisha maamuzi yako kuanzia leo. Tuanze kukuona hapa Ijumaa, tuanze kukuona kwenye maombi Jumatano, tuanze wewe ulikuwa ni mwana maombi, tuanze kukuona Jumamosi ukimlilia Mungu mahali hapa. Na wakati ukifanya hivyo, Baba yetu wa mbinguni atakupokea, atakukumbatia, atakubusubusu na atakuchinjia ndama aliyenona. Ndama aliyenona yaweza ikawa ni uzima ambao umeupoteza, inaweza ikawa ni furaha ambayo umeipoteza, inaweza ikawa ni biashara zako ambazo zinakufa kila leo. Bwana akutendee mema mchana wa leo. Haleluya,
Haleluya. Sema nguvu ya maamuzi. Sema tena nguvu ya maamuzi. Niko hapa mimi nahubiri leo, haikuwa rahisi mimi kuwa mchungaji. Mimi nilisoma kidogo nikaenda mbele zaidi katika kusoma. Na hivyo familia yetu ilijua kwamba mimi ndio ningemsupport nani? Mama. Mama alikuwa ni mtu mzima sasa. Kwa hiyo amesomesha kijana kake kadogo akamsaidia. Wakati nimemaliza chuo namna hii, wakasikia kwamba ninataka kuwa mchungaji. Kila mmoja akalani, kila mmoja akatukana, kila mmoja akasema, mimi najua watoto wa Lea ni majinga yote. Hili ndio limesoma ndio lilikuwa lijinga kuliko wote. Na shetani anavyojua kukatisha tamaa, maneno akiyasema kumbe anakuja kukuambia.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nimefanya maamuzi ambayo hayatikisiki, hayakuwahi kutikisika, hayatatikisika, na nitaendelea kuhubiri. Whatever they say, chochote anachoweza kusema, chochote anachoweza kutukana, Yesu anabaki kuwa Bwana. Yesu anabaki kuwa Bwana wangu. Nitamhubiri katika mataifa yote, nitamtangaza siku zote za maisha yangu, mpaka nitaenda kaburini, nitakuwa nikipiga habari njema za ufalme. Inawezekana.
Maamuzi hayo ndio wewe yanakufanya leo unafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa walikuja ni kama walikuwa karibu na kufa, sasa ni wazima,
Waliombewa kwa sababu nilifanya maamuzi. Nikasema nimesoma kweli, lakini nasikia ndani yangu moto unachemka, nataka kwenda kumtumikia Bwana. Whatever kwamba mama atateseka, mimi sijui, lakini ninalojua neno moja kwamba Mungu ameniita, wacha nikamtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile ulichokitarajia kukifanya, hata nikiwa ni mchungaji bado nilikifanya. Mama alikuwa pamoja nami mpaka siku za mwisho, tunakuja kuabudu pamoja naye mpaka alipolala, tukamzika vizuri, akamaliza kwa amani. Wewe usiwe ni mtu wa kuogopa ogopa kuchukua maamuzi. Wako watu ambao wameitwa na Mungu hapa, wako watu ambao wameitwa kwa wito mkuu, labda wakuwa wanasiasa, lakini ni watu wa kusitasita. Chukua maamuzi leo, ninasema chukua maamuzi kuanzia leo. Haleluya,
haleluya, haleluya. Sema nguvu ya maamuzi. Sema tena nguvu ya maamuzi. Mtu aliyeamua kitu huwezi kumzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi sana akishaamua na ana Yesu ndani yake, hakuna kitu ambacho kitampinga mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaijilioga na maneno mengi sana ya kukatisha tamaa,
lakini baada ya kukata tamaa ndio ninatiwa moyo, badala ya kukonda ndio ninazidi kunawiri. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya!
Wewe kama unaongea maneno ili univunje moyo, heri unyamaze tu, kwa sababu unajipotezea muda wako
bure,
hata sisikilizi. Bwana Yesu asifiwe.
Unashangaa unakuja kwenye ibada unakuta jamani linasifu kweli kweli, yani linaimba watu wanabubujika, unakaa nyuma ya jengo kule. Huyu ametoka wapi? Mbona mimi siwepo? Sasa kama ukuwepo sisi tufanyeje?
Sisi tunaendelea kumsifu Bwana, wala hatuwezi kurudi nyuma. Haleluya! Jamaa akakatalia nje.
Sema kakatalia nje.
Sema tena, akakatalia nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wewe umekataa kuhubiri, sisi tufanyaje?
Endelea kuhubiri.
Unakataa kuja kanisani, sisi tunaendelea kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu mmoja ametoka hapa anasema, akakutana mtu mmoja, bado uko kwa baba? Kaambia bado niko kwa baba, tena sasa leo nimepamba moto naenda kwenye maombi. Mimi siwezi kuja hapo tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunatengua hayo maneno yake na yeye tunamkaribisha endelee kuja kwa Bwana. Inawezekana.
Na atakuja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa panaitwa ni mtakuja. Kirukaruka na wewe ukipigwa kule na shetani, unakuja hapo unahemeana juu kwa juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nimehubiri, nimeona mengi. Kuna watu waliotukana wakasema wewe unapendelea, unafanya nini? Wakaongea mambo mengi, akaenda pigwa na shetani kule. Na mimi huwa siwaulizi. Anakuja mwili mzima ni ukurutu, amekonda nini? Baba niombee, ninataka kufa. Huwa siwaulizi. Najua.
Piga magoti kwa jina la Yesu, enyi ukurutu, lisikieni neno la Bwana.
Mimi si ni mchungaji, sina matatizo ya sema sema, lakini utarudi tu.
Inawezekana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akakatalia
Akasema kuna nini? Wakasema ndugu yako amerudi na baba yako ameshaagiza kumchinjia ndama aliyefanya nini? Na watu walivyo wabaya huwa wanatanguliza habari za kukuumiza zaidi. Unaona? Yaani ukimuuliza hivi baba ananisemaje? Sasa wanakuambia baba anasema ukirudi, yani utarudi ukiwa umepigwa. Wacha maneno hayo mabaya, mimi sijasema hivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Eti baba anasemaje? Yaani anashukuru sana, anajua, anasema wewe ulikuwa ni mwiba. Yaani sasa angalau amepumua. Wewe mimi sijasema hivyo.
Nini kimetokea?
Ndugu yako amerudi na amechinjiwa ndama aliyefanya nini? Aliyenona. Sasa kwa nini wasingesema tu amechinjiwa ndama? Singeisha hapo jamani. Hasa kuchochea lile nona, ina maana unamweka ghadhabu zaidi yule bwana. Jamaa akakatalia huko mpaka babake akamfuata.
Akamwambia mwanangu, mbona umekatalia huko watu tunafurahi? Unajua ndugu yako amerudi. Amerudi leo. Yaani unajua mwanangu alikuwa amekufa, sasa amefufuka kabisa.
Kuna kabila wanasema mtu akipotea, anasema ashakufa moja kwa moja. Potelea mbali huko. Yaani hivi alifia wapi hatujui, alikufa moja kwa moja huko. Yaani hawajui ulikozikwa, hawajui ulikoenda, ulifia mbali huko. Moja kwa moja huwezi rudi tena.
Sasa alikuwa amekufa, amefanya nini? Amefufuka. Alikuwa amepotea, sasa amefanya nini? Ameonekana.
Fanyie, wataka nikufanyie? Anachokuuliza pale ni nini? Anauliza maamuzi ya Bartimayo. Anataka, anaamua afanyiwe nini. Mungu afanye kitu ambacho ukitaka. Unataka nikufanyie nini? Bartimayo akaamua vizuri, akasema ninataka kuona. Alivyoamua, Yesu akasemaje? Upewe sawa sawa na kuamini kwako.
Yaani maamuzi aliyoyafanya, pokea sawa sawa na maamuzi uliyoyafanya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaamua kuwa nani leo? Unaamua kufanya nini katika dunia hii leo? Unaamua kuwa mtu wa namna gani leo? Pale uliposimama juu. Pale uliposimama.
Juu sana miwili. Wakati tunamwabudu Bwana, funika macho yako, anza kutafakari. Unataka Bwana akufanyie nini? Fanya maamuzi katika moyo wako. Maisha yale unayoyaishi leo na utakayoishi kesho ni maamuzi yako uliyoyafanya siku za nyuma na utakayofanya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kila siku nilishaamua kwamba kabla sijaenda kaburini lazima niwe na ndege. Ni maamuzi yangu na ni lazima nitainunua. Weka mikono yako juu. Wastahili Bwana, wastahili.